Watoto ni kiungo cha upendo wa familia. Connection, watoto ni connection katika familia. Bwana asifiwe. Inafaa tujivunia watoto kwa sababu palipo baba na mama ambapo watoto wako hakuna ndoa, ni kuvutana na kupigana usiku na mchana. Bwana asifiwe. Wewe kama uko ni watoto wako, hata kama ni mrenda unapika, si na uko mzima, sinaambia Mungu asante. Ambia Mungu tu heko, si ndio? Sababu kuna wale wako na kila kitu lakini wanapumulia hospitali, si ndio? Jifunze jinsi unavyoongea. Wewe ndio unapotoza mwenzako. Wacha niwapeleke story. Mimi nilikuwa na shemeji yangu nyumbani. Yeye na mwenzake wanapotoka wakienda kutembea shughuli zake, mama hajui mahali wanaenda. Bwana asifiwe. Kumbe mwenzake amemtoa kwa boma anampeleka kwa kanisa, anampeleka kwa waganga. Bwana asifiwe. Mahali kule kwa sababu huyu amekosana na mume wake, anafuata maneno ya ulimi ya jirani. Hataki kusikia mume wake. Mume wake sasa ni chuki. Na wakati mnapigana kwa nyumba, na hakuna ndoa ambayo inakosa fimbo. Wakati mume anakupiga unafanya hivi, unaambia hiyo wakati mume anaenda, si ndio? Ameamka asubuhi anaenda kazi. Bwana asifiwe. Wewe ombea mume wako, mwambie mzee, hii kiboko, Mungu Baba, hii kiboko ambayo anachapa kila wakati. Baba, hii kiboko leo ikome. Baba, hii kiboko leo ikome katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Wakati unaombea hii kiboko, hakuna siku utaona kiboko inarudi kwako. Bwana asifiwe. Mimi nilifanya hivyo hata saa hizi sigongwangi. Bwana asifiwe. Maneno ya ulimi inagonganisha nyumba kwa nyumba, jirani kwa jirani, hakuna amani. Bwana asifiwe. Sasa wakati shemeji yangu alienda akafanya vyake, akarudi akapigia mzee chakula. Kwa sababu gani? Maneno ya ulimi ya ule ilileta vita katika ndoa yake. Bwana asifiwe. Anatafuta amani. Yeye ndio yeye akapewa vitu, akapigia mzee. Mzee ametoka kazi amechoka, anajua kawaida ni chakula, akakula. Wakati alikula, mzee alifika badala ya kuamka asubuhi, mzee alifika huku nusu ni samaki. Bwana asifiwe. Nusu ni samaki, nusu ni mzee. Ni samaki papa, kiuno inacheza kwa kitanda hivi. Bwana asifiwe. Maneno ya ulimi yako imepoteza mwenzako. Anatafuta ndoa. Alimsaidia? Hakumsaidia. Sasa wakati mzee aling'ang'ana, akafanya bidii juu chini ya mke. Chenye alisema, aliambia mwanamke wangu nisikupate kwa hiyo boma. Funga viraka zako na uende. Atakuwa amesaidiana hapo kweli? Hapo hakuna ndoa. Bwana asifiwe. Maneno ya ulimi inatupoteza. Inafanya tunahangaika huku na huku, huku na huku, tunatafuta amani. Amani iko tu unapoenda kwa magoti. Unaambia Mungu nisamee. Nimechoka kupigwa, kufunga virago kila wakati. Virago ya pundi kwa kichwa kila wakati na watoto ishindwe. Si ndio? 2023 wakati mwaka inaanza, tuvuke wote mwaka na amani. Tuvuke wote mwaka kwa furaha. Kama ni chapati tupikie tukule na wanaume wetu nyumbani. Usipikie chapati kwa jirani. Wewe mama unaacha mtoto anaenda kuomba mandazi kwa jirani. Na wewe jirani kweli kama huyu ana, si unampea? Usimunyime. Kama uko na kidogo na jirani hana unampea. Tunasema upendo, si ndio? Topic yetu ya kwanza, tena amri ya kwanza katika Biblia inasema nini? Upendo. Penda jirani yako jinsi unavyojipenda. Sasa usipende wakati umepiga kunde na umshike wakati umepiga nyama, si ndio? Si inakuanga hivyo? Tupendane sisi kwa sisi. Mtoto mwenzako akikuja kama hana mupe. Na wewe naye wasisema sasa akikuja unamwachilia tu. Sijasema waachilie watoto waende. Si ndio? Mtoto anaenda kwa kama by mistake tu, lakini wewe unajikakama kama mama wa nyumba. Wanasema mama mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Wakati mzee anang'ang'ana kutafuta, pia tafutia huko. Usiwache mzee anatafuta peke yake akichoka. Na by the way, wazee hao wetu wanachoka. Wazee wetu wanafanya kazi ngumu. Ndio maana hata Mungu aliwanyima kubeba mimba. Ndio maana Mungu aliwanyima kufanya nini? Kumekolea mimba, wakapewa wanawake. Kazi wanaume ni ngumu. Sasa hizi kampuni nyingi unaona wamefungwa miasi wesi wapi? Wanaume iko kazi ya kuweka miwa, kukata miwa. Wana kazi ngumu. Wewe kama mama, amka asubuhi pea mzee chakula. Kama ni wa ugali, mpe ugali. Kama ni wa uji, mfanye nini? Pea mzee chakula aende. Hata akienda, anapokuwa kazini, anafanya kazi kwa furaha. Anasema tu bibi yangu, bibi yangu.
Watoto wangu. Bwana asifiwe. Si ni hivyo? Wanasema upendo. Si ndio? Maneno ya ulimi yako isikupotoze wewe na